Chumvi yenu mtakayozalisha, soko la nje halijafungwa. Ukiona hapa ndani wanadengua kununua, peleka nchi yoyote, wewe katia tu leseni yako, peleka nje. Lakini sisi tunatamani kwanza tuwashibishe Watanzania wapate hizo tani 300,000 na zaidi kila mwaka. Ndipo hapo sasa kama tutaongeza uzalishaji tuuze ziada nje, lakini tusiagize chumvi ya nje kwa sababu tunatumia fedha zetu za kigeni. Na serikali ya Mama Samia inasema kwamba sekta hii ya wachimbaji wadogo ikuzwe, wakue kutoka udogo wao wawe wachimbaji wa kati, baadaye wawe wachimbaji wakubwa, na ajira zipatikane kwa wingi, na mirabaha hii mnaolipia na kodi za ukaguzi ziongezeke, na serikali ipate fedha ya kuendelea kuboresha miundombinu. Barabara zitatengenezwa kwa fedha zinazozalishwa na madini. Shule zitajengwa, vituo vya huduma ya afya vitajengwa, umeme utapelekwa. Huduma zote hizi mnazoziona, serikali haina mgodi wa fedha, wenyewe wanachukua kodi baada ya ninyi kupewa leseni ya kuzalisha, na hiyo fedha ndio inawarudia ninyi kwa njia ya huduma za maendeleo. Ndio maana Mama Samia anasema kazi iendelee, sekta ya madini kuzeni sekta, na tumekuja hapa sababu hatutaki kuwadumaza, tunataka kuwalelea ili na nyie mkue na muondokane na umaskini. Mama Samia hoye!